Malumbano. Mwanamke hahitaji suluhu, mwanamke anahitaji faraja. Akipiga kelele unampiga kifuani. Tumeumbwa na vifua vipana, wanawake walale kwenye vifua vipana. Mwambie wewe ndio peke yako sweet darling sugar baby. Unasikia analia. Bahati yako ningeondoka, sasa bahati yangu kweli. Lakini ukishindana na mwanamke kwa maneno utampiga. Mwanamke hahitaji suluhu, anahitaji faraja. Wao wana nguvu ya maneno, sisi tuna nguvu ya misuli. Elewa tabia za wanawake. Na mwanamke ni mtu wa maswali. Hata kama umestaafu kazi anakuuliza hapa tutamaliza lini kujenga? Na jana umemwambia sina hela. Hata kama wote mko ndani mjibu. Hata kama wote mko ndani anapita nje kibaka anakuuliza nani huyo? Mwambie kibaka huyo. Wote mko ndani ujue. Huyo ndio mwanamke mtu wa kuhoji safari maisha. Mwanamke hanyamazi. Wanawake wakiamua jambo lao watafanikiwa. Mimi nikwambie, hatuna sababu ya kukata tamaa. Wanawake, msikate tamaa. Sisi kule Dar es Salaam, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, tena tulianzisha umoja wa wanaume wa wachungaji, tuliuita MUA. Halafu Wajerumani walikuwa wanatuletea fedha, tunagawana MUA. Hatukuvaa kitu chochote, tulishia kugawana fedha, tunapewa bure na Wajerumani. Baadaye ile jina MUA tulitafuna mpaka fundo, maana sio MUA tupo na fundo tulitafuna. Hakuna cha mua leo wala muhogo, hakuna. Wake zetu pamoja na mke wangu Dr. Rose wameanzisha umoja wao, wakaongeza WA pale, wakasema wao MUA wa, wakakataa ile MUA. Muungano wa wanawake wa wachungaji, wapo nusu ya wale wanawake wamefungua SACCOS, wana mtaji wa milioni 800. Mimi na mke wangu tunakopa wakati wote. Unaona pamba hii wote tunakopa.
Makofi makubwa sana, makofi.
Sasa mtu anayewakusanyisha ni namna hii ni mtu mwenye akili sana, anaamua mkutane namna hii. Kuna watu hapa wana vipaji, hawana fedha, wana akili. Ukitumia akili yao unatoka kwenye maisha. Tabu yetu muda mwingi kusengenya, naangalia mguu wake mwembamba, mguu wake mwembamba, unaomba wewe watu toka wewe. Mwambie jirani yako hapa, mbwa unasema nini? Unajiuliza hii kibabu amekitoa wapi? Wanitoe wapi? Wametoa hapa Tanzania. Wale wanawake wametulia na Mungu, hakuna mambo ya ajabu ajabu, wana fedha mpaka unashangaa. Hata mimi namwambia tukakope kwenye sakosi yenu. Hela ya mwanamke haiulizwi, hela ya mwanamke ngumu kweli, haiulizwi tu. Mwanamke apenda kutunzwa, hela yake atatoa mwenyewe. Mimi watoto wakija, rafiki akija kuniomba 500, nikimwambia fuata kwa mke wangu afuate, ataulizwa maswali mpaka atajuta. Umetokea wapi? Umejua na lini? 500 tu. Ndio maana wanawake wengi wanapanda bodaboda mshikaki, usiku wanapendana hela yao.
Una dakika 5 mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Na mwanamke sio kwamba mbahili, ana hofu ya safari ya maisha. Mwanamke akiingia miaka 40 ana hofu ya safari ya maisha. Wanaume tukiingia miaka 50 tunaridhika kwenye maisha. Tunaridhika tukipata ugali na nyama. Mwanamke ana hofu, alipoolewa anatembea na sonona, depression kwa miaka 20. Amenyang'anywa usichana wake. Na ndio maana wamama watu wazima wanajipamba sana.
Meza kuu inaniambia madini yamekuwa safi kabisa.
Wanarudia usichana wao. Umemwona amejipamba, anarudia usichana wake. Msichana oye!
Wanasema madini yako safi, kwa hiyo tukupe dakika 10.
Umeona?
Karibu.
Wanarudia usichana wao na nyumbani hawakai. Usipoelewa mtagombana. Mimi hapa sina mke, mimi nina mwenza. Kazi zote tunafanya pamoja saizi. Maana yeye amechoka na mimi nimechoka. Ukimtuma maji achukua dakika 5 sema eh eh eh. Amka mwenyewe, njaa itakuua, nenda. Jambo la kwanza, jambo la kiroho wapendwa. Tukatae uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Tuneneane maneno mema. Mwenzio akiwa mbunge mnenee mema. Akiwa waziri mnenee mema. Akiwa meya mnenee mema. Mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe. Mlani aliyebarikiwa ulaaniwe. Unamnenea vipi mtu aliyefika nafasi fulani? Hata hapa mnaneneana vipi? Mnamnenea vipi mwalimu mwenzio? Neno lipendezalo ni kama sega la asali mifupani. Unafikiri kwenye uchumba tungeambiana maneno magumu tungeoana? Kwenye uchumba maneno mazuri, uchumba mtamu kuliko ndoa.
Maneno mazuri, unaitwa majina yote, darling, sweet baby, sugar, honey, bread, blanketi. Mkioana we mwanamke wewe, mwanamke, mnakumbatiana, mnabusiana, mnakubaliana kama super glue, mnabusiana, mnakula mate kama juisi ya Bakhresa.